J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea. Kikubwa mchezo wa Al Hilal dhidi ya Young Africans ambao unachezwa Januari 12, 2025. Young Africans anakuwa ugenini, mchezo ambao kwake kama direction kwenda hatua robo finali, japokuwa amebakiza michezo miwili, mchezo huu na mchezo dhidi ya MC Alger, lakini mchezo huu ndio mchezo muhimu sana kutokana na Yanga yuko ugenini na anataka matokeo na anacheza na Al Hilal ambaye katika mchezo wa kwanza alimfunga nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hivi yuko kule ugenini, sasa itakuwaje? Ndicho kitu ambacho wachambuzi wameanza kukiandika mapema kupitia mitandao yao ya kijamii. Hapa niko na maoni ya mchambuzi kutoka EFM anaitwa Wilson ORUMA, kile ambacho anakiona kuelekea mchezo wa Young Africans, akitumia takwimu Young Africans kushika nafasi ya pili kwa kuumiliki mpira. Na hapa kuna timu tano ambazo zipo katika nafasi ya juu barani Afrika ambao wanaumiliki mpira, namba moja akiwa Mamelodi Sundowns wana 61 asilimia pointi 5, lakini namba 2 Young Africans ambaye ana asilimia 58.2, Pyramids wa tatu ambaye ana asilimia 56.4, lakini kuna hawa wanaitwa Joliba AC ambao wana asilimia 55.9 na watano ni Al Ahly Sports Club ambao wao wana asilimia 53.8. Sasa hapa ametumia hii takwimu kwamba Young Africans ni wa pili, lakini bado ana ugumu wa kuweza kupata ushindi katika michezo yake. Sasa hii yeye anaitafsiri vipi kwake? Anatafsiri kama ni timu ambayo inamiliki mpira lakini matokeo haipati, kwa hiyo bado hajaipa asilimia kubwa ya kwenda hatua ya robo finali. Anaiona Young Africans ina ugumu kwenye kuishia makundi. Sasa Wilson ORUMA anaposti hiki akiambatanisha na caption ambayo anasema kwamba hii tunaita possession for possession sake, au unaweza kusema unamiliki mpira ili mradi umemiliki mpira. Yaani kuwa na umiliki mkubwa wa mpira ni jambo zuri, lakini lengo la kumiliki mpira ni nini? Kitu ambacho anakiuliza Wilson ORUMA akisema kwamba sawa, unao mpira mwingi, umekusudiaje kufanikisha lengo kuu ambalo ni kushinda mechi? Mathalan, Al Hilal ana umiliki wa mpira kwa asilimia 43.5. Kwenye hii chati anashika nafasi ya 14, lakini tayari yupo robo finali na amefunga goli 6. Yaani pamoja na Yanga Afrika kuwa na nafasi hiyo ya pili, ana nafasi kubwa ya kuishia hatua ya makundi. Mamelodi hapo anaongoza, lakini amefunga goli 2 tu, ana pointi 5. Unajua nani yupo juu yake? AS FAR Rabat ana pointi 8, wamefunga goli 6 kwenye umiliki wa mpira, wanashika nafasi ya 9. Then akimtagi mwalimu Yanga akisema sauti inatosha, wako mtiifu. Hapa akimaanisha kwamba Young Africans asilimia 58 za umiliki wa mpira, nafasi ya pili barani Afrika kwa kuumiliki mpira kwa hivi sasa, lakini wana nafasi kubwa sana ya kuishia makundi japokuwa anashika nafasi hiyo ya pili. Mamelodi anashika nafasi ya kwanza, lakini ana goli 2 tu na alama 5 katika kundi lao, lakini FAR Rabat wao ndio ambao wanaongoza wakiwa na alama 8, lakini kwenye kuumiliki mpira wanashika nafasi ya 9. Kwa hiyo inaonekana kama Mamelodi Young Africans wanaumiliki mpira ili mradi, lakini sio kupata ushindi. Hii ndio tafsiri ya mchambuzi kutoka EFM anaitwa Mzee wa Jambia maarufu kama Wilson ORUMA, kile ambacho anakiandika siku hii ya leo. Niambie kwa unavyoiona Young Africans. Mchambuzi Wilson ORUMA amesema wana nafasi kubwa ya kuishia hatua ya makundi. Unaiona Young Africans ikiishia hatua ya makundi, na akitumia hizi chati za umiliki mpira barani Afrika, Young Africans ikishika nafasi ya pili. Niambie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town.
Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.